العقيدة الصحيحة هي الأصل الذي يبنى عليه الدين. Itikadi sahihi ndiyo msingi ambao hujengewa juu yake dini ya Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala al-usul as-sitta للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. لفكية الأصل الخامس، بيان الله سبحانه لأولياء الله. قال الإمام المجدد رحمه الله: بيان الله سبحانه لأولياء الله وتفريقه بينهم وبين المتشبهين بهم من أعداء الله المنافقين والفجار. Kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala mawalii wake, vipenzi vyake, na kutofautisha baina yao na wale wanaojifananisha na mawalii na wale si katika wao, katika maadui wa Allah, wanafiq, waovu. ويكفي في هذا آية من سورة آل عمران، وهي قوله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وآية في سورة المائدة وهي قوله: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وآية في يونس وهي قوله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Hizi ni aya ameziorodhesha Imam al-Mujaddid rahimahullah ambazo zazungumzia sifa wanazojipamba nazo mawalii wa Allah. قال: ثم صار الأمر عند أكثر من يدعي العلم وأنه من هداة الخلق وحفاظ الشرع إلى أن الأولياء لا بد فيهم من ترك اتباع الرسل، ومن تبعهم فليس منهم. Kisha ikafikia hali wengi katika wale wanaodai ilmu, na zaidi hapo wanaokusudiwa ni ghulatu sufia, wanaodai kuwa wao ni katika waongofu katika watu wanaohifadhi sheria, kuwa mawalii ni lazima ili mtu kuwa walii awache kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kuwafuata mitume wa Allah basi usi katika mawalii. Wala budda min tarki aljihad faman jahada falaysa minhum, wala budda min tarki aliman wattaqwa faman ta'ahada aliman wattaqwa falaysa minhum. Ya rabbana nas'aluka al'afwa wal'afiya innaka sami'ud du'a. Allahu akbar. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: قوله بيان الله سبحانه لأولياء الله إلى آخره. أولياء الله تعالى هم الذين آمنوا به واتقوه واستقاموا على دينه. هم الذين آمنوا به واتقوه واستقاموا على دينه. موالي الله ni wale Waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wakawa na msimamo wa sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهم من وصفهم الله تعالى بقوله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Sema hawa ndio hawa waliosifiwa katika hizi aya mbili za sura Yunus kuwa mawali wa Allah hawatakuwa na hofu wala huzuni. Ni akina nani? Alladhina amanu, wale walioamini, wakanu yattaqun, wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa kullu man yad'i alwilayata yakunu waliyan, sio kila anayedai uwalii atakuwa ni walii. Sio kila anayedai uwalii atakuwa ni walii. Wa illa lakana kullu wahidin yad'iha, law kama si hivyo ingelikuwa kila mtu adai kuwa yeye ni wali. Lakin yuzanu hadha almudda'i lilwilayati bi'amalihi, huyu anayedai uwalii atapimwa kulingana na amali zake. In kana amaluhu mabniyan ala al-imani wattaqwa fa innahu wali, ikiwa amali yake imejengewa juu ya imani na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ni wali kweli. Wa illa falaysa biwali, lau si hivyo hawezi kuwa wali. Wa fi da'wahu alwilaya tazkiyatun li nafsihi, na kule kudai kuwa yeye ni wali atakuwa ni mwenye kujitakasa nafsi yake na sio sawa. Na wala hutapata wali wa kikweli kweli akasema kuwa mimi wali, mimi wali wa Allah. Wadhālika yunafi taqwa Allah azza wa jalla, kule kujizaki nafsi, kujitakasa nafsi ni kinyume na ucha Mungu. لأن الله تعالى يقول فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Msijizaki na kujitakasa nafsi zenu, Allah ndiye anayemjua zaidi yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا ادعى أنه من أولياء الله فقد زكى نفسه, akidai mtu kwa yeye ni wali wa Allah, basi hapo hapo tayari ashajitakasa nafsi yake. Wa hinaidhin yakunu waqi'an fi ma'siyati Allah, kwa kufanya hivyo ameangukia kumuasi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fima nahahu Allah anhu, katika kile alichomkataza Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yunafi taqwa, na hii ni kinyume na taqwa. المهم من كان مؤمنا تقيا كان لله وليا, yoyote ambaye ni mu'min mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni kipenzi na ni wali wa Allah. Fa awliya'u Allah la yuzakkuna anfusahum bimithli hadhihi ash-shahada, haijatokeapo kuwa wali wa Allah akajitakasa nafsi yake kuwa mimi ni wali. Na hili jambo utapata baadhi ya watu wanalo, wale tajajila waongo, utamwona akiambia mimi wajua mimi wali wa Allah. Tena si ati yafanya mzaha, azungumza an jiddin, yuko very serious kuwa mimi ni wali. Na hii ni makosa, kwa sababu mawali wa kweli wa Allah hawajizaki nafsi zao kwa shahada kama hizi. Wa inma hum yu'minuna billahi wa yattaqunahu, wao muamini Allah na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. ويقومون بطاعته سبحانه وتعالى على الوجه الأكمل, na kile wanachokifanya ni kusimamisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia iliyo kamilifu zaidi. ولا يغرون الناس ويخدعونهم بهذه الدعوة حتى يضلوهم عن سبيل الله, wala hawawaghuri watu na kuwahadaa kwa madai kama haya ili wawapoteze kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. فهؤلاء الذين يدعون anfusahum ahyanan asyadan wa ahyanan awliya. لو تأمل الإنسان ما هم عليه لوجدهم أبعد ما يكونون عن الولاية والسيادة. Hawa asema utawaona wanaojidai nafsi zao kuwa wao ni mabwana, kama vile mfano kwetu wajiita masharifu, na hapa ikusudiwi ahlul bait, la, ni mtu ajiita kwa kujikuza nafsi yake. Lau kama mtu atazingatia vizuri atakuta wako mbali kabisa na huo ubwana wanaodai na ule uwalii wanaodai watu kama hao. Fanasihati li ikhwani almuslimin, Sheikh Ibn Uthaymeen asema nasaha zangu kwa ndugu zangu Waislamu, alla yaghtarru bimudda'i alwilayati hatta yaqisu halahu bima jaa fi an-nusus fi awsaf awliya illah, wasighurike na yoyote anayedai uwalii mpaka wampime hali yake kulingana na nusus zilizokuja katika Qur'an na Sunna za kumweleza huyu wali ana sifa gani. وقد أشار الشيخ رحمه الله تعالى إلى علامة محبة الله وولايته بما ساقه من الآيات. نهبا utakuta kwa Sheikh rahimahullahu ta'ala ametaja alama za kuwa Allah ampenda yule mja na kuwa yule mja ni walii wa Allah, kipenzi wa Allah, kwa hizi aya alizoziorodhesha. Al-ayatu al-ula qawluhu ta'ala fi Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hii ni mizani katika mizani za kuwajua mawalii wa Allah. وهذه الآية تسمى آية المحنة أي الامتحان، حيث ادعى قوم محبة الله تعالى فأنزل الله هذه الآية. Na hii aya yajulikana kama ni aya ya mtihani, aya ya kuonjwa. Kuna watu walidai kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaiteremsha hii aya. Faman idda'a mahabbata Allah ta'ala nadharna fi amalihi, yoyote anayedai mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, ama kuwa yeye ampenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutamtizama amali zake. Fa in kana muttabi'an li rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fahuwa sadiqun, ikiwa ni kweli katika kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, basi ni mkweli. Wa illa fahuwa kadhibun, la sivyo ni muongo. Na wengi katika hao wanaodai ni waongo. Ukimtizama jitu zushi kweli kweli, mubtadi', hafuati Mtume sallallahu na sunna zake, kisha huyo akwambia mimi wali, mimi naitwa Sheikh fulani, mimi wali bwana. Kwa nini? Nenda maulidi ya huku na huku kwa siku moja, naruka. Kumbe alipata lifti, alipata lifti akaenda, jamaa amemwacha, twende, amini acheni bwana, nitakuja tu mimi. Mara jamaa akienda ikaja gari nyingine ndogo hivi ina mbio zaidi. Vipi wenda? Twendeni, ashaona gari nzuri. Maana wale dunia wameiweka mbele. Labda lile la kwanza lilikuwa banda banda, wakawachia wenyewe na kibanda chao ende zao. Ajua nitapata lingine zuri zaidi. Likija limekuja zuri, ameingia ndani, wamewapita wale kufika kule, jamaa, wewe tunkuacha kule bwana, umfikaje hapa? Sasa ndio nafasi yatumia. Mimi wali bwana, mimi naruka na mkeka. Utafikiria nini? Yani nitamthilia hii, meruka mpaka hapa. Sasa ndio utaona visa vyaanza kutungwa. Ona yule, yule bwana wali, yule wali mzushi, haiwezekani, sababu hamfuati Mtume sallam. Hii sifa ameikosa, fattabi'uni, hana sifa, kwa hiyo hawezi kuwa nani ni wali. Al-ayatu athaniya qawluhu ta'ala في المائدة يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبون الآيتين.
فوصفهم الله أو فوصفهم بأوصاف هي علامة المحبة وثمراتها. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa vipenzi vyake hapa. Hii ni alama ya kuwa wao ni wakweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah awapenda. Akataja sifa zao na matunda yake. Alwasfu alawwal, wasifu wa kwanza, annahum adillatun ala almu'minin fala yuharibunahum wala yaqifuna ضدهم wala yunabidhunahum. Jambo la kwanza kabisa kuwa wao ni wadhalilifu kwa waumini wenzao, wanyenyekevu kwa waumini wenzao, hawawapigi vita waumini wenzao wala hawasimami dhidi yao. Waumini wamesimama katika haki, wao wasimama dhidi yao, haifai. Au akawatupa akawa hawataki. Adhillatin ala almu'minin. والوصف الثاني أنهم أعزة على الكافرين أي أقوياء عليهم غالبون لهم، ni wakali wenye nguvu dhidi ya makafiri, wenye kuwashinda makafiri. Laysa ba'suhum 'ala almu'minin wa inma ba'suhum 'ala alkafirin walmunafiqin. Kwa vita vyao wao si dhidi ya waumini, vita vyao dhidi ya makafiri na wanafiki. Ama ukigeuza aya, basi na wewe pia utageuka, utakuwa katika mawalii wa nani? Wa sheitan, si katika mawalii wa Allah. Hauwezi kusimama dhidi ya watu wa tauhid, dhidi ya waumini, kisha waenda kudai kwa watu mi wali. Wali yapinga tauhid, wali yapinga sunna za Mtume za sallam, hawezi kuwa wali, sababu huyu ni adui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata akavaa kilemba, kuna wengine huvaa kilemba kikubwa cha rangi ya kijani pengine. Kuna siku moja nilipishana wawili wako namna hiyo hapa hapa mjini. Mmoja akamwona mwenzake hivi, mimi nilikuwa napita pale katikati yao, amwambia mwenzake ala, mwingine inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yani wao mawalia wawili. Ukiangalia vizuri mji khurafi kweli kweli, mubtadi'a mubtadi'a, na vilemba vyao vya kijani vile vya kijani vile, ni ile tarika iko pale ile, au piga maulidi yao kila siku, vigoma kweli kweli. Yani ule usufi wao umezidi, kisha wao wadai kuwa wanani mawalii. Vipi utakuwa walii wa Allah wakati wa khalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hauwezi kuwa walii na hali yako ni hiyo. Hata ukasifu yule walii yule kaburi lake ukienda pale afanyike hivi, muongo wewe. Khurafi, khurafi wali tangu lini? Na khalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuwa wali. Wajuaje? Kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwasfu athalith annahum yujahiduna fi sabilillah, ni wenye kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay yabdhuluna aljuhda fi qitali a'da'i llah, wana juhudi katika kuwapiga vita maadui wa Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah yani tauhid iwe juu. Fajihaduhum fi sabilillah, jihadi yao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ajli an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah liwe juu kabisa. Wala hawafanyi kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya ghanima, kwa ajili ya kadha, la, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyoulizwa Mtume sana man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. الوصف الرابع أنهم لا يخافون في الله لومة لائم، أي إذا لامهم أحد على ما قاموا به من دين الله لم يخافوا لومته. Hawaogopi kwa ajili ya Allah lawama ya wenye kulaumu. Bimaana anapowalaumu yoyote yule Kwa lile jambo wanalisimamisha katika dini ya Allah hawaogopi lawama yake. Na hizi lawama nyingi dhidi ya watu wa sunna. Oh nyinyi, oh nyinyi, wewe laumu mpaka uchoke. Ikiwa kweli sisi tunataka kuwa vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiogope lawama ya wenye kulaumu katika haki tunaoifuata. La yakhafuna fillahi lawmata laim. ولم يمنعهم ذلك من القيام بدين الله عز وجل, wala jambo hilo haliwazuii wao kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmeleta balaa katika mitaa huku, sasa watu wateta au waita wenzao watu wa bid'a. Sasa si muache hizo bid'a, wachaneni na hizo bid'a, kisha muangalie kama mtaitwa nyinyi watu wa bid'a. Alafu msiwadanganye au wafuasi wenu ama khurafi wadanganye. Hapa sahii Ramadhani usiku usiku utaona vijana wameketi wanatengeza vigoma vile na nailoni zile na mikebe ya rangi ile, wamekaa maskini, kazi yao kuomba barabarani hapa. Kila gari likisimama pok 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 pok, piga piga magoma kisha waomba. Tulipita juzi na mzee mmoja hapa usiku, yule mzee akasema hao walionyesha watu wa bid'a hao. Anasema kwa sauti ya chini, mmoja akasikia, sisi watu wa bid'a, sisi watu wa bid'a, si bid'a, bid'a si nini bid'a, watu wa bid'a. Kisha huyo mtoto bwana wacha anze kututeremkia hapa, sema mzee, hebu tuondoke hapa, watoto badaa, yani wamefunziwa kabisa, nyinyi wapinzani wakubwa, nyinyi kadha, nyinyi kadha, nyinyi kadha, anza kuzungumza ya nini balaa hizo. Angalia vile wanavyowapeleka watu maskini. Yani wale vijana wasokete wakafanya ibada usiku, na hivi ndivyo wanavyofanya bid'a. Hii ndio katika athari za bid'a ya walemaza watu. Kazi yao wao kuchukua vigoma, kuzunguka kwenye vigari, wapige pige vile vigoma, waombe pesa. Waombaji wako hapa barabarani, ukitembea usiku utawaona tu, wawatumbuiza wale wanaoshukia katika magari yao pale, ama akiwa kwenye kona pale, kabla ya kukona apigiwa pigiwa kigoma kile, basi akiwa na yeye pia ni mkhurafi, atatoa shilingi 10, shilingi 20 akupe ashika. Na mwingine aweke gari kando, so atoe request, hebu niimbieni wimbo fulani. Maskini ukaona wale vijana, haya bwana, kuna mmoja waimba Ramadhani yatutoka, Ramadhani sio yaondoka, Ramadhani yaondoka, jamaa ndio tuanza. Watu waimba Ramadhani yatutoka, ama furahia nyinyi ikiondoka. Allahu musta'an. Almuhim, katika sifa ya mawali wa Allah hawaogopi lawama za wenye kulaumu, walaumu mpaka wachoke, wao wasonga mbele tu. Hata ukachukia wingu wewe, kwani ndio walitomwaga mvua, ukachukia kuwa mvua isinyeshe, ingetoa mfano lakini alafu baadaye watasema watusiwa. Lakini kiwingu kitamwaga mvua hata wewe ukilaumu, hata wewe ukipiga kelele, kiwingu bwana chafungia nini? Mvua itanyesha, itanyesha, tuwezi kuzuia mvua kunyesha. Alkalbu yambahu walqafilatu tasir, wacha mbwa abweke, msafara wasonga mbele. Mbwa akibweka ndio atazuia msafara usonge mbele? La, watu wasonga mbele tu. Al-ayatu thalitha, aya tatu aliyetoa dalili hapa, qauluhu ta'ala fi Yunus, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. فبين الله تعالى أن أولياء الله تعالى هم الذين اتصفوا بهذين الوصفين. الله akabainisha hapo kuwa mawali wa Allah ni wale waliosifika na sifa hizi mbili, al-iman wattaqwa, imani na uchamungu. Fal-imanu bilqalbi wattaqwa biljawarihi, imani ndani ya moyo na uchamungu katika vitendo vyao, viungo vyao fanya vile vitendo. Faman idda'a alwilayata wa lam yattasif bihadain alwasfain fahuwa kadhibun, Yoyote anayedai uwali kisha asisifike na sifa hizi mbili basi ni mwongo. قال الشيخ ابن عثيمين: ثم إن الشيخ رحمه الله بين أن الأمر صار على العكس عند أكثر من يدعي العلم. Kisha ili jambo likawa kinyume na hivi ilivyo katika Qur'an kwa wengi katika wanaodai ilmu, wa annahu min hudati al-khalqi wa huffadhi ash-shar'a, wanaodai kuwa wao ni katika waongofu katika watu wenye kuhifadhi sheria ya Allah. Falwaliyu indahu man la yattabi'u ar-rusul, kwa hivyo wali kwa wao ni yule asiyefuata mitume, wala yujahidu fi sabilillah wala yu'minu bihi wala yattaqihi, wala pigani katika njia ya Allah, wala hamuamini Allah wala hamchi Allah, ndio wali kwao. Na haya yapo katika ghulatu sufia, yapo haya. Kama mtu haswali afanye lolote, kama Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala aeleza kisa, sema kulikuwa na bwana mmoja wapita, yuko kwenye kibaraza amekaa, waenda msikitini wakirudi. Sema tukaulizia yule ni nani, au ni mtu alimueleza Sheikh Abdul Razzaq. Kuna mmoja katika ashrta zake azungumza, sema yule bwana alimueleza, ulize yule ni nani? Akamwambia wewe umjui yule nani? Yule ni wali wa Allah. Ameweka nadhiri yeye haswali, afanye ibada yote, amswalia mtume tu pale. Ameweka nadhiri ya kufuru kuwa haswali, hafanyi ibada yoyote, yeye kazi yake amswalia mtume sallama peke yake pale. Yatosheleza hiyo. Mtu haswali swala tano za mpita, kufur, sallallahu alaihi wasallam. Na shetani ndo anavyocheza. Ukisikia mawali wa shetani, si uongo, yule wali yule ni wali, lakini wali wa nani? Yule ni wali wa shetani, yule si wali wa Allah. Vipi wasema wamswalia mtume za sallama ambaye mtume za sallama amekuamrisha wewe kwa amri ya Allah kuswali swala tano kwa siku, kisha wewe uswali kabisa, wasema wewe wampenda mtume za sallama, wamswalia mtume za sallama? Alifai hilo, halikutoshelezi. Wewe ni wali wa shetani, wala si wali wa Allah. Na ndio Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akaandika kitabu kizuri sana, wengi katika wanaoviona wamekishughulikia kukisherehesha, na biidhnillah ta'ala tutakuja kukisoma insha Allah, Allah akitupa umri. Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Hapa akapambanua baina ya mawali wa Allah ni akina nani na sifa zao, na mawali wa shetani ni akina nani na sifa zao. الشيخ ابن عثيمين سمع: ويحسن بنا أن ننقل هنا ما كتبه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في رسالته الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، ونسوق ما تيسر منها. سمع ni bora hapa lau kama tutanukuu kutoka katika kitabu cha Sheikh al-Islam rahimahullah Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Ni kitabu kizuri. Kuna sharhi Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, kama sikukosea kwenye mujallad 2 amekisherehesha. Kadhalika kuna audio za Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr amekisherehesha kitabu, na wako maulama kadhaa wamesherehesha kitabu. Waweza kusikiliza imma ashrita zile audio zile clips kusikiliza, au ukachukua kitabu kama hii sharh Sheikh Al-Fawzan, nafikiri imetoka karibuni, ipo maktaba alhamdulillah, nafikiri imetoka mwaka huu karibuni kimetoka kitabu katika mujallad 2, amesherehesha vizuri sana Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Hii nukuu biidhnillah tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.